Nimetua tu simu zinaanza kuita.
Mambo mengi.
Unaweza kuta jasusi huyu. Maana unajua kimsingi imeniuma, tazungumza lakini imeniuma sana.
Taarifa za mikutano.
Mkutano umeanza mpaka umeisha, nipo angani, sina internet. Sijui kilichoendelea. Kwa hiyo inawezekana sasa hizi jasusi anataka kunigia taarifa. Nitakuja kuwapa. Hamna taarifa za ndani, nitawapa, msio na wasiwasi.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Wote ambao wamesapoti hii challenge. Tumekusanya 2,470,000. Na kwa niaba ya mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu hii kwa kutoa zawadi kwako wewe, na mimi kama mwakilishi tu kwa niaba na ukabidhi hapa msemaji mpe nani? Mpe golikipa Djigui Diarra.
Jigi. Yeah.
Hizi ni 2,470,000. Tulianza challenge jana saa 11 jioni, na leo saa 6 kamili tumefunga challenge. Kwa hakuna mtu yoyote kunitumia fedha yoyote. Mimi nishafunga rasmi na fedha nimeshakabidhi kwa golikipa na msemaji.
Sawa.
Kwa mtu ambaye atatuma, usitume kwa sababu namba hii itaweka block ili watu wengine wasipate changamoto. Lakini kipekee msemaji lazima niwashukuru watu ambao wametoa pamoja na changamoto zingine.
Sawa.
Shukrani.
Sawa. Sasa kwa shika Jigi.
Asante, asante sana.
Basi imetosha. Imetosha.
Asante sana.
Huyu kipa kaumia, sema asante, tumemaliza. Basi.
Umefurahi?
Tosha. Mpeleke. Carlos. Kipa mpeleke.
Pita.
Pita kwa huko, kwa huko, mpite kwa huko. Mpite kwa hapa Carlos. Jigi pita hapo, pita huko. Pita huko. Tumemaliza.
Bye.
Baraka yuko wapi?
Baraka amempokea Madam Zayan.
Baraka. Jamani, chap chap kidogo.
Ali, kwanza pole kwa safari na hongera kwa mchezo mzuri kule ugenini, mmeweza kupata alama moja. Pengine tuambie namna ambavyo game ilikuwepo, maanake kwenye tuliona kwenye TV mkirushwa mpaka machupa, ilikuwaje?
Yeah. Yeah, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama, na katika yale malengo ambayo yalitupeleka Algeria hatujafanikiwa kupata pointi 3, lakini tunasema alhamdulillah tumepata pointi 1, pointi ambayo kwenye Champions League hatua ya makundi ukipata away kwenye nchi kama Algeria una kila sababu ya kujipongeza. Mazingira ya mchezo yalikuwa magumu kutoka tunawasili siku ya mchezo mpaka tunaondoka. Mazingira yalikuwa magumu kwa sababu ya fakta mbalimbali. Kwanza, hali ya hewa ilikuwa ni changamoto. Umetoka huku nyuzi joto 30, 31, unakwenda taifa ambalo nyuzi joto inakuja mpaka 3, mpaka 4. Kwa hiyo ilibidi wachezaji wa adapt kwa haraka. Tulikuwa na siku mbili tu za kuadapt hiyo hali ya hewa na kufanya mazoezi kwenda kwenye mchezo. Lakini pia mazingira, of course, sasa hivi kwa uzoefu ambao tuko nao, hii haiwezi kuwa excuse. Unapokwenda nchi za Kiarabu, wakiwa tena wametoka kupoteza mchezo wao wa kwanza, lazima mchezo wa pili kuwe na vitu vingi. Mashabiki wao ni mashabiki ambao wana demand muda wote. Iko pati moja ambayo ni pati nzuri ya mashabiki wao na iko pati nyingine ni pati mbaya. Pati ambayo sisi wa Tanzania tunatakiwa tujifunze, tusipende timu zetu kwa maneno, tusipende timu zetu kwenye mitandao ya kijamii. Tufanye kama ambavyo nchi za kaskazini zinafanya zinapokuja timu zao. Yes, Kabilio wamekula chuma 4 mechi ya kwanza, lakini ndani ya masaa matatu tiketi zimeuzwa, zimemalizika, tiketi 55,000. Sio jambo jepesi, ni jambo ambalo inabidi na sisi jamii ya mpira wa Tanzania tujifunze kwenye mapenzi haya. Lakini upande mbaya ni upande wa vurugu. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Yanga, nimeona mitandaoni wakijiapiza kwamba watalipa kisasi. Kisasi kizuri kwenye mpira kinalipwa kwenye pitch, hakilipwi kwa vurugu.
Wametufanyia vurugu, lakini mambo ambayo yameshamalizika. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hapakuwa na madhara yoyote. Hakuna mtu ambaye yani imetua tu simu zinaanza kuita.
Mambo mengi.
Nani?
Unaweza kuta jasusi huyu.
Taarifa mpya.
Kupa za mikutano.
Maana unajua kimsingi imeniuma, tazungumza lakini imeniuma sana. Mkutano umeanza mpaka umeisha, nipo angani, sina internet. Sijui kilichoendelea. Kwa hiyo inawezekana sasa hizi jasusi hapa anataka kunigia taarifa. Nitakuja kuwapa. Hamna taarifa za ndani, nitawapa, msio na wasiwasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mazingira haya. Lazima mashabiki tujifunze kupenda timu zetu kwa vitendo, lakini tusijifunze kufanya vurugu pindi ambako timu zetu zinatafuta matokeo. Leo hii nani anajua, pengine umejiweka kwenye hatari ya kufungiwa, kuna adhabu klabu zinapata. Kwa hiyo ni vurugu za muda, lakini madhara yake ni makubwa. Sasa hivi CAF faini zao ni kubwa sana. Kwa hiyo tujifunze, tumeumia, lakini tujifunze kuwa wastaarabu, wavumilivu. Sisi kisasi tukakilipe kwenye pitch.
Na pengine kuna hatua yoyote ambayo mmeichukua labda kupeleka barua ya malalamiko CAF?
Basi. Sasa sisi hatua namba moja ni tunapeleka malalamiko yetu kwa msimamizi wa mchezo, general coordinator ambaye yuko pale. Lakini tukio lilikuwa linahusisha usalama, maana yake kuna security officer wa CAF yuko pale. Wao wawili plus match commissioner wametuhakikishia kwamba hilo jambo wameliona na wanalishughulikia. Kwa hiyo sisi complaint ya kwanza ni kuwasilisha kwa msimamizi wa mchezo ambaye ni general coordinator, na amesema alifanyia kazi. Hatuko hapa kuomba kwamba wafungiwe au wapigwe fine. Hayo ni mambo ya kanuni, CAF wanajua wenyewe. Tunachoomba hapa sio kwa Yanga, kwa timu zote zinapokwenda kwenye mazingira haya ya nchi za kaskazini, basi kuwe na usalama zaidi wa kulinda wachezaji, kulinda maafisa. Nyie mmeona chupa zikirushwa uwanjani, hamjaona mimi nilivyokuwa napambana kukwepa chupa huku jukwani. Wale Waarabu ni kama wamemshuhudia Jackie Chan akiwa wa karibu, walikuwa wanatupa chupa. Unajua mimi sina kelele, tupa chupa nilikuwa nazikwepa. Ushaona ile movie ya Karate Kid ile? Nilikuwa napiga chupa zinapitia namna hii. Wenyewe wamenipigia saluti, wamesema pamoja na yote lakini kile chuma mimi nimekwepa mawe Temeke, chupa ya maji.
Unajua mtoto atemeke.
Piga vipa zikapita, lakini si jambo zuri. Kwa hiyo tumeongea na wale wasimamizi wa mchezo waweze kulifanyia kazi.
Ali, kocha imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yanaonekana ni makubwa sana.
Yes. Sasa huyu sio kocha. Huyu ni sayansi ya mpira. Nyie mmekuwa mkisikia watu wakisema, wachambuzi wakisema kwamba football ni science. Football ni science. Science yenyewe ndo Pedro. Kwa hiyo huyu hahitaji muda mrefu. Anahitaji kuwa kwenye uwanja, kuwaona wachezaji na kupanga vitu vyake. Na si ametuambia hata kwenye mahojiano yake, amesema ndio kwanza kama ni asilimia 25. Naendelea kujenga. Yes, ni asilimia 20. Ana wiki tatu tu hapa. Naendelea kujenga kitu changu.
Asilimia 25 Farabati amekufa.
Nasemaje? Kikishafika 100%. 100%. Haya matatizo mlioyasikia ya afya ya akili
Yataongezeka.
yatakuwa makubwa maradufu.
Kama 25 iko hivi, amchagui kiwanja. Maanake tumeona New Amani, tumeona kule mnacheza kama mko kwenu. Ikifika 100 itakuwaje?
Ndio nimesema, kocha amesema sasa hivi anachokiandaa kama ni asilimia 25. Zikifika 100%, nimuombe waziri wa afya Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Lakini tunasema mpende jirani kama unavyojipenda.
Mna jirani mwehu akapendwa.
Kamwe umesema ulikuwa kama unasema ulikuwa angani
Jirani ashakuwa mwehu. Na nimeshangaa waandishi, kimsingi nimeshangaa sana. Mmekuja hapa na hamjachukua tahadhari zozote. Hali ni mbaya ndugu zanguni. Kila mmoja atembee na kamba isipungua mita 5 6. Unaweza kukutana na mtu kumbe kashakuwa mwehu hujui.
ya nini?
Piga kamba, toa taarifa polisi kwamba nimekutana na mtu ana shida ya afya ya akili, nimemtuliza hapa, mje mchukue mtu wenu. Wameshasema kwamba wako wengi. Sasa hii hali kwanza, mkutano umeendaje? Imeniuma sana, niwaambie ukweli leo.
Jadu akupe dondoo kidogo.
Jadu ulienda?
Mimi
Jadu mpe dondoo uliko nayo.
Kiukweli umeanza mpaka umeisha. Nimeunga ile internet ya angani na yenyewe inaenda slow. Yaani nimeumia kweli yani kukosa huo mkutano mkubwa leo wa klabu namba 5. Nasikia wamekalia viti kama wapo kwenye kipaimara, ni kweli?
Mbona umeenda vizuri
Umeenda vizuri mkutano? Ah, basi sawa. Mbona mnaguna?
Jasusi kaingia mitini.
Hebu tuzime taa kwanza tuombe.
Kizinga huyo hapa
Ah, mimi
Tuombe
aliangalia kwenye
nasema
dua.
TV. Uliangalia kwenye dondoo.
Imefanyika dua kwa ajili ya kumtorosha mwenyekiti.
Tuombe dua. Tuombe dua.
Wakaambiwa fumbeni macho.
Ah, basi basi basi.
Fungua tu mtu kakimbia.
Ali, mashabiki tumeona kitendo ulichokifanya kwa Djigui Diarra na kuna andiko liliandika Instagram namna ambavyo alipambania timu.
Fungua mtu kakimbia.
Yeah.
Mipango kuwashirikisha mashabiki wote sasa ambao huwa wanahudhuria uwanjani iko vipi?
Yeah. Mechi ya Fountain Gate ambayo itakuwa ni tarehe 4. Nitangaze tu rasmi kutokea leo. Hii Diarra aliyookota hapa leo hii ni hela ya maji. Hii ni hela tu ya maji.
Utangulizi.
Maokoto yenyewe atayapata tarehe 4 pale KMC. Kwa hiyo wana Yanga wote, kama uko mkoani unataka kumuokotesha Diarra, mtafute mwana Yanga mwenzako kwa Dar es Salaam, mwambie nenda uwanjani, kibunda ndo hicho. Tutaingia pale siku hiyo na shangazi kaja. Lile kubwa lile.
Sio vile vibegi tena.
Ah, sio kibegi. Shangazi kubwa lile, Jumaa tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 4 inshallah. Watu watajaza pale. Diarra. Sisi wenyewe jana mmemsikia pia rais wa Yanga. Sisi wenyewe hatujui kama tulisajili goalkeeper au tumechukua mwanachama mwenzetu wa Yanga. Pengine tulivyozindua tawi Bamako Mali alienda kuchukua kadi. Maana yake half time Diarra kuna move moja ilitokea hapo Rukushani kama mnakumbuka golini pale. Alivyotua alianguka vibaya. Ukiangalia ile clip. Kwa hiyo enka ile ikaanza kuvimba. Kwa hiyo tunaporudi vyumbani, daktari baada ya kumcheki wakajiridhisha kwamba huyu bwana hawezi kuendelea. Sasa Msheri akatoka na goalkeeper wa kocha wa goalkeeper kwenda kufanya warm up kwa ajili ya kuendelea. Lakini Diarra akatulia pale ndani, machozi akiwa wanamtoka kwenye kile kiti chake. Akamwambia daktari, leteni hapa, wekeni dawa hizi kwa ajili ya kupunguza maumivu na uvimbe. Baada ya kuona kama dakika 10 hivi kashapata ganzi, akavaa socks, akapiga bandage za kutosha zile plaster, akavaa kiatu, akawaambia naenda kufa kwa ajili ya klabu hii Yanga Afrika. Ikihitajika damu itoke leo, damu yangu itatoka. Kwa hiyo alivyorudi Djigui Diarra akarudi mtu mwingine. Alikuwa tu hawezi kupiga mpira Afrika. Mliona Afrika ikitokea anamuita Baka. Lakini walivyokuwa wakija Waarabu wanamkuta Djigui Diarra amezidi kuongezeka. Ile hasira ile kama ilimuongeza mwili hivi. Kwa hiyo akaa pale anaenea goli zima. Piga ni kupiga. Yule kocha unajua wa JS Kabylie tumeondoka Joseph tumeondoka pale.
Joseph.
Nafikiri ilikuwa ni drip ya tatu wamemwekea. Pressure ilikuwa juu mno. Baada ya kukosa goli dakika 96 akawa anauliza Yanga wamecheza makipa wangapi? Kaambia ni mmoja, Djigui Diarra huyo, screen protector.
Ali, kwenye nataka pengine unaweza ukatoa elimu hapa. Umezungumzia uzuri wa kundi lenu. Nikirecall hata msemaji wa Simba alisema Waarabu sio watu wagumu, ni vile tu tumekuwa tunafanyaje, tunakalili kwamba Waarabu ndio wagumu, lakini
Hata wa Angola sio wagumu, ndio maana sisi tulimshona Wiliete. Hata wa Angola sio wagumu. Na la mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, kuifanya hii ikae kwenye rekodi vizuri. Huu nimeshuka nayo huyo. Kuifanya hii ikae vizuri. Yanga Afrika tulimtoa Djigui Diarra kutoka Stade Malien Mali. Yanga Afrika tumemtoa Lassine Kouma kutoka Stade.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.